Msikilizaji, ya Septemba 23, karibu. Lakini kwanza nampisha mwenzangu Phyllis Mwatee aweze kukusomea muhtasari wa habari za ulimwengu. Karibu.
Shukran sana Skola. Hujambo msikilizaji, habari kuu asubuhi ya leo. Wizara ya fedha ya Marekani imewawekea vikwazo polisi wa maadili nchini Iran baada ya kifo cha msichana anayedaiwa kutovaa hijabu ipasavyo. Kisa hicho kimezua maandamano nchini humo huku takriban watu 30 wakiripotiwa kuuawa na huduma za mtandao kuzimwa. Akizungumza mjini New York, rais wa Iran Ibrahim Raisi amesisitiza kuwa kifo chake kinachunguzwa.
Ni tukio ambalo linachunguzwa na kile kinachodaiwa kutokea kwa mwanamke huyo. Niliwasiliana na familia yake, familia ya marehemu, mara ya kwanza kabisa, na niliwahakikishia binafsi kuwa tutaendelea kulichunguza tukio hilo.
Hayo yakijiri, mwandishi wa habari wa CNN Christiane Amanpour amesema alifutilia mbali mahojiano na rais wa Iran Ibrahim Raisi baada ya kusisitiza kuwa avae hijabu. Amanpour ambaye ana asili ya Uingereza na Iran amesifiwa sana kwenye mitandao ya kijamii kwa uamuzi wake. Maafisa wanaoiunga mkono Urusi katika maeneo manne yanayozozaniwa nchini Ukraine wanasema wamefungua vituo vya kupiga kura katika kura ya maoni ya kuamua iwapo wakazi wanataka kujiunga na shirikisho la Urusi. Florian Kaijage na maelezo zaidi.
Kulingana na vyombo vya habari vya Urusi, foleni haziruhusiwi nje ya vituo vya kupigia kura kwa sababu za kiusalama. Kura za karatasi zinaripotiwa kutumika kwani hapajakuwa na muda wa kutosha tangu kura za maoni kutangazwa wiki hii kuandaa upigaji kura wa kielektroniki. Mashirika ya habari ya Urusi yanadai kati ya asilimia 80 na 90 ya wapiga kura wanataka kuwa raia wa Urusi.
Na mkuu wa shirika la Umoja wa Mataifa la mpango wa chakula duniani nchini Haiti, Jean Martin Bauer, amekosoa mashambulizi ya hivi karibuni dhidi ya maghala yao mawili. Matukio hayo yalitokea huku kukiwa na maandamano ya kupinga serikali yanayochochewa na kusimamishwa kwa ruzuku ya mafuta. Hii ni BBC.
Na mwenzangu Phyllis Mwatee huyo msikilizaji ambaye amekusomea muhtasari wa habari za ulimwengu. Unasikiliza Amka na BBC kutoka hapa idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikutangazia kwenye FM na redio ya shirika wetu. Huko nchini Kenya ni West FM, Voice of Karamoja Uganda, Radio Muungano Beni huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Nchini Tanzania matangazo yanakujia pia kupitia redio ya shirika wetu ambao ni pamoja na Radio 1, Radio Free Africa na Abood FM. Internet ni katika bbcswahili.com. Matangazo ya pia ukujia moja kwa moja kupitia ukurasa wetu wa Facebook. Msikilizaji, rambaza tu mtandaoni, andika BBC Swahili. Mimi ni Skola Kisanga. Misururu mirefu imeshuhudiwa kwenye mpaka wa Urusi huku watu hususan wanaume wakijaribu kuondoka nchini humo ili tu kuepuka wito wa kujiunga na jeshi ya vita huko nchini Ukraine. Rais Vladimir Putin alitangaza uhamasishaji mdogo tu wa kijeshi siku ya Jumatano ambao unaweza kushuhudia watu 300,000 wakiitwa kuhudumu katika vita. Kremlin inasema ripoti za wanaume wenye umri wa kupigana kukimbia nchi yao zimetiwa chumvi. Lakini kwenye mpaka wa Georgia, foleni kubwa za magari zinaonekana huku idadi kubwa ikiwa ni wanaume. Taarifa zaidi inaeleza ya Florian Kaijage.
Mtu mmoja ambaye hakutaka jina lake litajwe amemwambia mwandishi wa BBC Ryan Dimitri kwamba alichukua hati yake ya kusafiria na kuelekea mpakani bila kufungasha kitu kingine chochote mara tu baada ya tangazo la Rais Putin kutolewa, kwa sababu aliangukia kwenye kundi ambalo lingeweza kwenda nchini Ukraine. Katika picha nyingine, watoto wameonekana kulia wakiagana na baba zao ambao wanaelekea vitani. Georgia ni moja ya nchi chache jirani ambazo raia wa Urusi wanaweza kuingia bila kuhitaji visa. Finland ambayo inapakana na Urusi huhitaji visa kwa raia wa Urusi kuingia nchini humo, na pia iliripoti kuongezeka kwa idadi kubwa ya watu wanaotaka kwenda kutafuta hifadhi. Lakini waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov amesema kumekuwepo na madai mengi ya uongo juu ya kile kinachoendelea, hatua ambayo ilipuuziliwa mbali na waziri wa mambo ya nje wa Uingereza James Cleverly.
I sat here in February
Nilikaa hapa mwezi Februari nikimsikiliza mwakilishi wa Urusi wakati wa baraza hili akisema kwamba Urusi haikuwa na nia ya kumvamia jirani yake. Sasa tunajua huo ulikuwa uongo, na leo nimesikiliza tena akipotosha zaidi. Ameondoka ukumbini na sishangai, lakini tuliona kupitia kwake wakati huo na tumeona kupitia kwake leo tena.
again today.
Kwa upande wa waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken amesema kiongozi huyo wa Urusi ameonyesha dharau kwa sheria za kimataifa na Umoja wa Mataifa na kwamba ulimwengu hautamwacha ashinde.
President Putin has doubled down, choosing not to end the war, to expand not to pull troops back, but to call 300,000 additional troops up.
Rais Putin ameongeza ukorofi maradufu, akichagua kuendelea na vita, sio kurudisha wanajeshi nyuma, bali kuita wanajeshi laki tatu wa ziada, sio kupunguza mvutano, bali kuwaongeza kwa tishio la silaha za nyuklia.
Not to ease tension, but to escalate them through the threat of nuclear weapons.
Sio kufanya kazi kwa suluhu za kidiplomasia, lakini kuonyesha kwamba suluhu kama hiyo haiwezekani kwa kutafuta kuichukua sehemu zaidi ya Ukraini kupitia kura ya maoni ya uongo.
Not to work toward a diplomatic solution, but to render such a solution impossible by seeking to annex more Ukrainian territory through sham referenda.
Ni taarifa yake Florian Kaijage. Tanzania inasema kwamba ipo tayari kuendelea kushiriki kikamilifu katika mipango ya kutoa jeshi lake ili kulinda amani katika sehemu mbalimbali zenye migogoro kote ulimwenguni. Katika mkutano wa 77 Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa, makamu wa rais wa Tanzania Daktari Philip Mpango anasema migogoro iliyoongezeka kila uchao inasababisha athari mbalimbali kwa binadamu na kurudisha nyuma juhudi za maendeleo. Hivyo nchi hiyo itaendelea kutumia diplomasia katika kutatua migogoro.
In maintenance of peace and security, Tanzania has always believed in diplomacy as the
Katika kudumisha amani na usalama, Tanzania siku zote imekuwa ikiamini kuwa diplomasia ndiyo chombo bora cha kutatua migogoro. Uzoefu umetufundisha kwamba katika vita kila mtu hupoteza, ikiwa ni pamoja na wale wasiopigana. Kwa hivyo ni ombi letu kwamba kutokana na mizozo ya kimataifa, lengo letu libaki kuwa ni kulinda maisha ya binadamu, haswa watoto na wanawake, na ustawi wa watu. Kwa hamasa hiyo hiyo, operesheni za ulinzi wa amani zimesalia kuwa mojawapo ya vyombo vinavyotegemewa zaidi vya kukuza amani na usalama duniani. Tanzania inajivunia kuchangia jeshi lake katika misheni 5 kati ya 16 zilizopo za kuchangia amani duniani kote. Pamoja na hali hiyo, Tanzania ipo tayari kuchangia zaidi iwapo itaombwa kufanya hivyo.
and if requested to do so.
Makamu wa rais wa Tanzania huyo ambaye katika hatua nyingine amesema kitu kikubwa ambacho nchi yake imejifunza kutokana na janga la virusi vya korona ni dunia kuweka mikakati na kujiandaa na majanga mengine ya aina hiyo ambayo yanaweza kutokea wakati wowote.
Africa's marginalization in the provision of vaccines,
Kutengwa kwa Afrika katika utoaji wa chanjo kulisisitiza haja ya nchi za Afrika kufanya kazi pamoja katika maendeleo ya ukuzaji wa ufumbuzi wa asili kupitia utafiti wa pamoja wa matibabu ya kisayansi. Janga hilo pia liliweka wazi hitaji la kuwekeza zaidi katika kutoa elimu ya afya ya umma, haswa dawa za kinga, ili kujenga ustahimilivu wa mtu binafsi, ikiwa ni pamoja na usawa wa mwili, lishe bora na tabia.
healthy diet and habits.
Nam ni sehemu ya hotuba hiyo ya makamu wa rais wa Tanzania Daktari Philip Mpango katika mkutano wa 77 wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa. Mwamko wa kijamii katika masuala ya ulemavu kumechangia kupungua kwa imani potofu ama hofu iliyokuwa ikisababisha watu wenye ulemavu hususan wa kutokusikia kufichwa ama kutopelekwa shule. Hali hiyo imesababisha kuongezeka pia kwa mahitaji makubwa ya wataalamu wa lugha ya alama. Halima Nyanza amezungumza na mkalimani wa lugha ya alama Jane Malumbo juu ya hali ilivyo wakati leo hii dunia ikiadhimisha siku ya kimataifa ya lugha ya alama, siku ambayo pia huambatana na wiki ya watu wasiosikia duniani.
Hatujui kwa sensa ya mwaka huo viziwi watakuwa ni wangapi. Kwa hiyo mahitaji kwenye jamii ni makubwa, kwa sababu wamekuwa wakijishirikisha katika sekta tofauti tofauti za kiuchumi, kisiasa na hata kijamii pia.
Kuwepo kwa lugha hii ya alama binafsi naona kumesaidia vipi jamii?
Kumesaidia kwa kiasi kikubwa. Kwanza imeondoa ule unyanyapaa. Hapo awali lugha ya alama ilikuwa haitambuliki, ilikuwa ni kama lugha yao, ni viziwi wenyewe kwa wenyewe wanawasiliana. Jamii kwa ujumla ilikuwa haitambui kabisa lugha ya alama, lakini sasa hivi tunashukuru hata serikali imeweza kutunga sheria pale mwaka 2010 ya watu wenye ulemavu na kuitambua lugha ya alama kama lugha rasmi ya mawasiliano kwa jamii ya viziwi. Nimeshawahi kukutana na tukio la mtoto alibakwa, lakini kwa kukosekana ule ukalimani ilileta shida na hata mtuhumiwa aliweza kuachiwa. Nikasema huyu angepata ukalimani toka awali angeweza kuwa alijieleza sawasawa na mahakama ingemtia hatiani mtuhumiwa.
Na kwa sasa unadhani kuna watu wengi ambao wamejifunza lugha hii ya alama?
Ni wengi sana. Sema ule uendelevu wa lugha sasa ni jambo la mtu binafsi, lakini jamii imepata mwamko. Kupatikana kwa fursa za ajira katika sekta mbalimbali kumesababisha watu wengi tena wenye taaluma tofauti tofauti kupenda kujifunza, kwa sababu inaonekana kama nayo imekuwa ni ajira mbadala sasa.
Inapaswa mtu ujue lugha ya alama na pia ujue ukalimani.
Ndiyo, kwa sababu unaweza ni sawasawa na mtu anayejua lugha ya kuongea. Kwa hiyo kujifunza lugha ya alama ni jambo moja na kujifunza ukalimani ni jambo jingine, ili kujenga jamii jumuishi.
Basi hii lugha ingeweza kuenda kufundishwa hata kwenye shule za msingi, ikawa lugha kama lugha zingine, watu wakajifunza, ili kila mahali kiziwi atakapotokea basi aweze kupata mtu wa kuwasiliana naye. Viziwi tunao mitaani, tunao kwenye familia na sehemu mbalimbali. Hatuwezi kufika katika kiwango cha ukalimani, lakini kile kiwango cha kuijua lugha.
Naam, ni Jeni Malumbo huyo ambaye ni mtaalamu wa lugha ya alama kama alipozungumza na mwenzangu David Nkya. Nikwambie tu hapo baadaye pia tutaendelea kuangalia wiki hii ambayo ulimwengu unasherehekea mafanikio ya viziwi. Huyu jamaa amekuja kuniharibia mambo bwana.
Alimanyaza bwana. Nimekushtukiza au sio? Ijumaa leo.
Naam.
Namna.
Na sasa moja kwa moja ameshafika hapa David Nkya, na moja kwa moja msikilizaji, tujue katika michezo kuna nini?
Oh yes. Wanariadha bana, yani ushaanza na Berlin Marathon. Nianze na hiyo ama nitakupa baadaye, au sio?
Sawa sawa.
Asante Skola, na bila shaka ujambo msikilizaji. Olivier Giroud amekuwa mfungaji mwenye umri mkubwa zaidi katika historia ya Ufaransa baada ya kuilaza Austria na kuongeza matumaini ya kuepuka kushuka daraja katika ligi ya ukanda wa ngazi ya mataifa huko Ulaya. Giroud alimtengenezea Mbappe bao zuri la kwanza na kisha yeye mwenyewe kufunga bao la pili na la ushindi. Kwa sasa Giroud amebakiza magoli mawili ili kuweza kufikia rekodi ya gwiji Thierry Henry ya magoli 51. Matokeo mengine basi, michezo iliyopigwa usiku ilikuwa ni Ubelgiji 2, Wales 1, Croatia 2, Denmark 1 na Poland ikachapwa nyumbani na Uholanzi kwa goli 2-0. Kwingineko, mechi ya mwisho kabisa ya Roger Federer itamkutanisha na mpinzani wake wa zamani Rafael Nadal wakati wakiwania kombe la Laver Cup leo Ijumaa. Wawili hao watawakilisha timu ya Ulaya dhidi ya Jack Sock wa timu ya dunia na Francis Tiafoe katika uwanja wa O2 Arena pale London, kumradhi. Lakini Federer, mshindi wa Grand Slam mara 20, alisema wiki iliyopita kwamba atastaafu baada ya mchezo wa leo. Mchezaji huyo mwenye miaka 41 alisema itakuwa jambo zuri kabisa kucheza pamoja na Mhispania huyo ambaye ni Rafael Nadal mwenye miaka 36 ambaye alikuwa mpinzani wake mkali kabisa. Tuende katika riadha basi, ambayo alikuwa akitaka hapa Skola ni kwamba bingwa mara mbili wa mbio za marathon za Olympic Eliud Kipchoge, rafiki yako huyu mwanariadha mwenzako, huenda akaweka rekodi mpya ya dunia katika mbio za marathon ambazo ni za sita pale Berlin siku ya Jumapili.
Eliud Kipchoge.
Miaka 4 iliyopita mfukuza upepo huyu mwenye miaka 37 aliweka rekodi ya kuvutia ya saa 2 dakika 1 na sekunde 39 pale nchini Ujerumani.
Naam.
Tangu wakati huo, naam, siwezi kubishana nawe hapo.
Ukimbia kilomita 41.
Sasa tangu wakati huo Mkenya huyu ameshinda mbio zake 4 za London Marathon akiendelea kushikilia taji lake la Olympic nchini Japan mwaka jana na kumaliza wa kwanza katika mbio za Tokyo Marathon mwezi March.
Na wakati huo huo kuna baadhi pia Watanzania ambao wanaenda wakwenda kushiriki ni pamoja na hawa hapa, naweza nikawataja pengine.
Wanakwenda kushiriki michuano hiyo.
Naam, kule Berlin wameweza kwenda kule, kuna Rose Malia mwanadada huyu, kuna Bahati sana, kuna Gigi Martha, Sylvester Rumasi, lakini pia kuna Ismail Yusuf pamoja na Wenceslaus Tarimo ambaye kutoka klabu ya Runners Tanzania wanakwenda Berlin na wenyewe wanaenda kukipiga kipute hicho.
Tafadhali, tafadhali. Sawa sawa. Nilikuwa nisubiria jina lako sijalisikia hapo. Asante Skola. Na mwisho kabisa ni kwamba Manchester United imesema kwamba imepata hasara ya jumla ya euro milioni 115 ya msimu 2021/22 kutokana na athari mbalimbali ambazo zimesababishwa katika klabu hiyo ambazo unaweza kuzifuatilia kwenye mtandao wetu bbcswahili.com. Ni hayo tu michezo asubuhi ya leo Ijumaa karimu.
Asante.